Na kwingineko ni kwamba mbunge wa Mlima Elgon kaunti ya Bungoma Fred Chesebe Kapondi ametoa wito kwa wananchi kudumisha amani na kujitenga na visa ambavyo huenda vikachangia kushuhudiwa kwa ukosefu wa amani humu nchini. Mwanahabari wetu Pati Mamai Makoha anatuletea taarifa hiyo kiutendeti.
Akizungumza kwenye mkutano wa wazazi katika shule ya upili ya Marafiki ya Kimabole eneo bunge la Mlima Elgon, Kapondi amerejelea visa vya maandamano yanayoendeshwa na vijana wa Gen Z, akidokeza kuwa wahuni walitumia nafasi hiyo kuwapora wananchi wasiokuwa na hatia na kusababisha uharibifu wa mali, huku akishabikia uteuzi wa baraza la mawaziri ambalo anasema lina sura ya nchi.
Ilikuwa kidogo sana tu tupoteze nchi yetu, ilikuwa kidogo sana. Wala watoto wetu wala sisi tumewazaa wala wanajiita ma Gen Z walifanya maandamano yao ya haki, kwa sababu walitaka waelezwe mambo ya nchi hii, lakini wakora wakapitia ndani, goons kula Nairobi, wala watu mnajua hata ya Mungiki wakaingia wapi? Wakaingia ndani. Wakati ma Gen Z wanafanya maandamano au walikuwa wanapora maduka ya watu. Sisi tunataka mazingira ya amani katika sehemu hii ili tuweze kufanya mambo yetu ya maendeleo.
Kwa upande wake msaidizi wa kamishna eneo la Cheptais Samuel Kamuya akiwataka wazazi kuwapa wanao mahitaji ya kimsingi ili kuzuia visa vya mimba za mapema, semi zilizotiliwa mkazo na mwenyekiti wa muungano wa walimu wakuu wa shule za upili eneo hili Beatrice Kimachas.
Kuna shida ya mimba za mapema, na hizi mimba za mapema ni sababu ya makosa yetu kama wazazi. Tunachangia pia. Tunachangia namna gani? Director anakuambia usipopatia mtoto wako kuna mtu anampatia, si ndio? Ataenda beba na mtu wa bodaboda, hana pad, anunuliwa pad siku ya kwanza, pad siku ya pili, ataambiwa hii mambo ya kununua pad inaweza kusaidia tu hii kitu iishe. Na kuisha itakuwa namna gani? Atatiwa mimba. Kwa hivyo miezi 9 hata hahitaji pad. Kwa hivyo tuache tusaidie watoto wetu. Kama mtoto hahitaji pad, mpatie. Kama ni sabuni, mpatie.
Ukichezacheza na kudhamini vitu ambavyo sio muhimu, hautafurahia baadaye. Ukikaa shule ujihoji, am I on the right track?
Mwalimu mkuu wa shule hii ya Kimabole David Ogola na mwenyekiti wa bodi ya halmashauri ya shule hii Cyrus Wanyonyi wakiwataka wazazi kulipa karo kwa muda unaofaa iwapo wanatarajia matokeo bora.
The highest class that has not paid is Form 4. A class that we really need to keep in school. Because if we don't, then we can't look at positive results. So Form 4 parents, please cooperate. We have a program. I don't know whether you have agreed, Form 4 parents, that even if it is possible, as we close, they remain behind for a week.
Sasa bidii ni kwenu na si nyinyi wazazi, muhakikishe ya kwamba watoto wakishafika form 3 wacha wawe boarders so that wanaweza fundishwa vizuri mpaka usiku, zile remedial classes bila shida yoyote.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.